Waziri wa Afya Aden Duale amependekeza kwamba michango ya SHA ikatwe moja kwa moja kutoka kwa hazina ya kitaifa kabla ya fedha hizo kufikishwa katika serikali za kaunti.
Na anasema kwamba hatua hiyo inalenga kuwalinda madaktari na hata wahudumu wengine wa afya dhidi ya kunyimwa huduma kutokana na ucheleweshwaji wa malipo.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu, pendekezo hilo ni sehemu ya mpango wa kusafisha sekta ya afya kwa ushirikiano na wadau wote.
Zungumza katika kongamano la kila mwaka la chama cha madaktari na wafamasia mjini Mombasa, Waziri Aden Duale alitoa kauli kali akitaka madaktari wasinyimwe huduma ambazo wao wenyewe hutoa kwa wananchi. Duale amependekeza hazina ya kitaifa ikate mchango wa SHA moja kwa moja bila kupitia serikali ya kaunti ambazo zimekuwa zikilaumiwa kwa kuchelewesha marejesho.
Are there counties, I'm glad Mombasa is not one of them, but are there others who the cutoff is done because people have not remitted? Yes. Maybe a conversation we might want to take on that is statutory deductions, which are compulsory that we have to pay, should be deducted from Treasury before the money reaches the
And I will take his proposal to the Council of Governors that the SHA contribution for not only healthcare workers, but for all civil servants, both at the national and at the county level, be deducted at source.
Duale amesema atawasilisha pendekezo hilo kwa hazina kuu, baraza la magavana, akitaja kuwa hatua muhimu ya kurejesha ufanisi, uwazi na haki katika sekta ya afya.
Is the one that I will take to the Council of Governors, to Public Service, to the National Treasury, to the Presidency, Dr. Mai is here, and to the Cabinet, that we deduct SHA contribution at source.
Waziri huyo pia ameilaani vikali tabia ya kuajiri madaktari wa kigeni ilhali madaktari wa humu nchini hawana ajira, akitaka udhibiti mkali wa uajiri huo. Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.